Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah tabaraka rahman. Leo tumerudi tena kwa ndugu yetu, mama yetu mjane wa watoto sita, hali ya kuwa ni mayatima. Ndugu zangu wapenda kheri, na kama mnavyoona hawa hapa wapo watano, mmoja hayupo, na alhamdulillah, na hiyo ndo uhalisia ulivyo. Na kuna ndugu yetu mwingine akasema nataka kuona hali ya nje ipo vipi ndani, kwa kujiridhisha. Inshallah tutafanya hivyo, hali ya kuwa huku ni mbali sana ndugu zangu wapenda kheri, ni mbali sana, lakini kwa sababu ni kheri, basi tumefika kwa mama yetu siku ya pili yake tena. Jana tumetoka huku huku, na inshallah kuna ndugu yetu katoa pesa yake, tutakabidhi mbele yenu na mtaona tunamkabidhi huyu mama amana yake. Ndugu zangu wapenda kheri, tutajaribu leo kuingia ndani kuona uhalisia na hali ilivyo, lakini kiufupi ndugu zetu wana shida, wana hali ngumu sana. Mama ni mtu wa kutoka machozi kila muda, ni mtu wa kulia kwa familia kubwa na maisha wanayoishi. Wallahi laitani ndugu yangu ungekuwa wewe, hali ni ngumu sana. Watoto wanataka kula, kusoma, mavazi, kila kitu. Twendeni mkaone uhalisia ulivyo. Kama mnavyoona ndugu zangu wapenda kheri, hili ni jiko, ndiyo matumizi ya chakula unapika hapa, tumia kuni, na hii inaitwa miogo mashallah. Ndo wanachemsha hiyo, naambiwa hiyo kila sasa hivi hiyo mpaka kesho yake. Ndo chakula ulichokuwa nacho, miogo anaichemsha, na huku ndio ndani, huku ndio ndani. Hatujataka kuingia ndani, lakini wengine wamesema lazima tuoneshe uhalisia ulivyo wa ndani. Basi hapa ndio ndani. Kama mnavyoona kuna mkeka kwa sababu kitanda kitoshi cha kulala, na hiko ndio chumba chenyewe cha kulala, na ni watoto ni wengi kama mnavyoona ndugu zangu, uhalisia ndio hivyo. Mvua ikinyesha hapo mtihani, maji yanaingia sana ndani, panavuja sana tena sana. Hiyo ndo wa hali ilivyo ndugu zangu wapenda kheri. Hatutamani sana kuingia ndani zaidi, hapa tu panatosha ndugu zangu. Kubali na urizike kama watu wana hali ngumu, watu wana shida. Kama upo radhi kutoa chako kwa ajili ya Mola wako, toa. Ndugu yetu mwingine, kaka yetu, inshallah Mungu amfanyie wepesi, anasema ataangalia tarehe 14 itavyokuwa. Mungu ampe nguvu na Allah hampe uwezo wa kulifanya hilo. Ndugu zangu, na hapa nyuma yangu ndipo na mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Ndugu zangu, hali ni ngumu, maisha imekuwa magumu kwa huyu mama. Ndugu zangu, lengo sio kumdhalilisha, lengo kumsaidia, kumsaidia chochote kile ulichokuwa nacho.